Karibuni wa ndugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku 1. Leo ni tariki 9 katika kijiji cha Mikenge, mahali ambapo tunapatikana hapa na pale. Tunapenda kuwajulisha kwamba adui M23 AFC ya Corneille Nangaa, Nguminyo na vikundi vyote vya Watusi ambao wanakuwa na malengo yasiyokuwa mazuri katika nchi yetu wanaendelea kusakwa kwa hali isiyokuwa ya kawaida. Hapo jana tariki 8 mwezi wa 3 mwaka 2026, wakati ulimwengu mzima wangali wanasherekea sherehe ya wakina mama, kusema tangia alfajiri kabisa ya saa 10, wa vijana wazalendo pamoja na jeshi la serikali waliendelea kusaka adui mahali ambapo alikimbilia katika kijiji cha Kalingi, wanaita Alingi. Na hapo kabisa mapambano yalijaribu kuwa makali. Adui alijaribu kabisa kujiweka na kujionyesha kwamba yeye ni chupavu, yeye ni mwenye nguvu. Alisakwa, vita vilianza hiyo alfajiri, wa ndugu wasikilizaji, makombora makubwa makubwa na silaha ndogo ndogo zilianza hapo kutokota kabisa, na adui akashindwa. Na kushindwa kwa adui ni kukimbia, na eneo hiyo ikachukuliwa na jeshi la serikali pamoja na wazalendo ambao hawarudi nyuma. Na vikundi hivi vya wazalendo wanajitahidi kabisa wakisema kwamba hawataki tena adui apate kukua katika vilima vya juu, na raia anaendelea kuteseka. Maana hapo Minembwe palifanyika shauri ya wazee hawa watoa shauri, wakasema kwamba wamechoka na vita muda wa miaka 30 vita, na wakimbizi wengi sana wanatoka milimani kwa kuelekea vijiji mbalimbali, na zile familia ambazo hazina nguvu zinajikuta wanabaki milimani na mateso sana. Kwa sasa kupata sabuni ni shida, kupata chumvi ni shida, maana njia zote zilifungwa kabisa na wazalendo pamoja na jeshi la serikali. Yaani hapo eneo mbalimbali ya milimani hata chakula inakuwa ni shida, na majeshi ya hawa waasi wanaendelea kujiripoti siku kwa siku kwa jeshi la serikali pamoja na wazalendo. Unajua ya kwamba upande wa Rugezi walikuja kabisa na wakachukuliwa hata wengine mateka wakati wa vita vya kamanda mkuu anaitwa Shaafa Mwakuwaita SNPCC. Tunawajulisha wandugu wasikilizaji na watazamaji ya kwamba adui anaendelea kusakwa na kupigwa kabisa kwa hali ya juu. Leo tena alfajiri tumeamka na mtuto wa silaha unaendelea kusakwa sehemu mbalimbali. Shabaha ya watoto wa Kongomani ni kusaka huyo adui Red Tabara ambaye anakuja kujiunga ili apate kwenda kushambulia huko Burundi, pamoja na vikosi kutoka Rwanda. Yaani wanapochukuliwa mateka wengi sana wanatoka Rwanda, na wengine wao wanatoka Kenya, wengine wao wanatoka Uganda. Yaani miji mbalimbali walijiunga pamoja na hawa waasi ili wapate kukosesha Kongo amani na usalama. Wakongomani wamejikuta kwamba watatetea nchi yao mpaka dakika za mwisho, na kweli Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na nchi anasapoti 100% kwa Wakongomani, maana ni haki yao kutetea nchi yao. Na tunawajulisha wandugu wote wanaojiunga na hawa waasi ya kwamba haya inakuwa nyingi zaidi na kushindwa siku kwa siku. Kwa leo hakuna chakula wala chochote katika nchi, katika vijiji mbalimbali vya huko milimani, maana watu wanaendelea kuteseka kwa hali ya juu. Hata wengine wanashindwa kwenda kushota maji kwenye sehemu wanaoshota maji. Yaani raia anateseka kufatana na vita vya hawa waasi wa M23, Afsa Corneille Nangaa, wa Androide, wa Nguminyo na makundi mbalimbali, bila kusahau Red Tabara. Vita vya jana vilikuwa vikali tena zaidi na adui alishindwa. Na kwa sasa tunawazungumzia, mlio wa masase wa silaha unaanza tena na wanaendelea kusukuma siku kwa siku. Basi wandugu watazamaji wa radio television Ngyoku, ikiwa mkukuwa mnatusikia kwa siku hizi, tuko kabisa milimani. Kuna wengi ambao waliona picha zetu tukiwa Mikenge, tukiwa upande wa Wa Pwenzero, tukiwa sehemu mbalimbali Abala, na hivi jioni tutaonyesha picha. Tuko kabisa katika kijiji cha Kalingi, maana tulikuja kwanza kwa kuleta sehemu ya madawa sehemu mbalimbali. Basi wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, chao.